Kuhusiana na swala la sensa, mkoa wa Mbeya tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kwa Mbeya sensa katika wilaya zote sita inakwenda vizuri kwa amani na utulivu. Hakuna mahali kulikotokea viashiria vya uhalifu wa aina zozote zile. Lakini taarifa ambayo tumeipata tu ni moja ndogo. Kuna mtu mmoja alilipwa pesa zake, akatakiwa aende kwenye kituo cha kusimamia, hakwenda. Tumemkamata, yuko lock up pale Central. Kwa sababu sasa ameshalipwa hela ya serikali, kazi ile hajaifanya, hatuwezi kukubali. Hiyo tunamzuia. Lakini kwingine kote kuanzia Kyela, Rungwe, Mbarali, Chunya, Mbeya mjini hapa na wilaya Mbeya vijijini, kote ni salama, watu wanaendelea. Na nizidi kutoa rai kupitia kwenu kwamba watu waendelee kujiandikisha kwa sababu zoezi hili ni la siku 7. Hivi leo ni siku ya pili tu, na kama mlimsikiliza yule mratibu mkubwa wa zoezi hili amesema kwamba watakao kuwa wamejiandikisha kwa siku ya jana ni asilimia 15 tu, which means asilimia 85 bado. Kwa hiyo nawataka Watanzania wote na wakazi wa Mbeya kwa ujumla wake waendelee kujiandikisha, siku bado zipo na hali ni shwari na ni salama sana. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Kuna doria za aina zote barabarani zinawazungukia. Lakini pia tumehamasisha na wenzetu wenye viti wa mitaa, nao ni wadau wetu wakubwa sana kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kwa amani na utulivu. Na namshukuru Mungu linakwenda vizuri sana. Lakini pia niwaombe waandishi wa habari mpeleke hizi pongezi kwa wanambeya kwa ujumla wao. Kwa kweli wameipokea zoezi hili la sensa kwa moyo wa chanya kabisa, yani ule moyo wa kukubali. Wengi wanasubiria na wanataka kuhesabiwa ili na wao angalau serikali itakapokuwa inapanga masuala ya maendeleo basi na wao wawe considered kwenye hilo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kweli kweli, kwa sababu nilikuwa nategemea labda kutakuwa na tafrani hapa na pale ambayo sijaiona, lakini wapongeze pia na wenzetu wanaoratibu sensa kwa ujumla wao. Nao wenyewe vifaa vyote vimekwenda, watu wanayafanya ili vishikwambi vipo vya kutosha, vinafanyika, zoezi hili linaingizwa data zake vizuri.
Kumbuka kusabu nini vile wanaita subscribe, nimekumbuka. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment.